Na hii ni wito kwa Watanzania wote, kwanza kutoa ushirikiano, lakini kila Mtanzania awe tayari kutoa maoni yake juu ya dira hii tunayokwenda kuitengeneza ya 2050. Na nasema kila Mtanzania awe tayari kwa sababu kila Mtanzania ana haki ya kufanya hivyo. Dira hii ni ya Watanzania wote. Viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kisiasa na viongozi wengine wote washirikiane kuhamasisha jamii ya Watanzania popote walipo kutoa maoni katika dira hii. Kwa hiyo mimi naamini tukilifanya vizuri jambo hili, na mimi naamini Watanzania ni wasikivu, hapa ndio pahala pa kwenda pa kutoa maoni, vipi Tanzania hii. Maanake maoni haya ndio yatakwenda kuishape nchi yetu. Watanzania wanataka tuipeleke Tanzania kwenye eneo hili. Tukimaliza kazi hiyo, maanake sasa maoni haya yakishakamilika, maanake sasa itakuwa ni kazi ya viongozi walioko madarakani kuonesha njia kwamba Watanzania wameonesha wanataka kwenda huku, kwa hiyo nini kifanyike ili tufike huku. Kwa maono ya Watanzania na kwa hali ya nchi ilivyo, tutaweza kuwa na maono mazuri, na mimi naamini mchakato wa dira hii utakwenda vizuri na tutapata mashirikiano makubwa sana. Naamini sana, na mimi nawaamini sana Watanzania.